DirectorKenny ameibuka na amekuwa ni mshindi wa tuzo ambazo zinatolewa nchini Marekani, zinaitwa African Entertainment Awards African Entertainment E ama AEA USA, na ameweza kuibuka na kuwa mshindi. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, kuna vitu vingi ambavyo amezungumza watu, especially Ken kumshukuru Diamond na Ken kumpigia magoti Diamond kuhusiana na hiyo tuzo. Kwa nini watu wanalazimisha Ken ampigie magoti Diamond?
Nadhani wana ufinyu wa kutafakari. Na kwa nini ampigie magoti? Sisi hatutakiwi kuabudiana, tunatakiwa kuheshimiana, tunatakiwa kupeana respect, tunatakiwa kutambua tu michango ya kila mmoja, lakini sio kupigana magoti. Nadhani kinachotakiwa ni kwamba watu wanachotakiwa kuzungumza ni kwamba nimeona hii tuzo imezua taharuki. Imezuaje taharuki? Watu wengi sana wanazungumzia swala la Kenny kuchukua tuzo, basi inabidi arudishe heshima kwa DiamondPlatnumz. No, Kenny alikuwa anafanya kazi na DiamondPlatnumz. Of course, video alizozifanya DirectorKenny chini ya DiamondPlatnumz ndo zimeweza kumsaidia kuchukua ile tuzo. Lakini si tu kupitia DiamondPlatnumz ndo kumesaidia, maanake pia kulikuwa kuna mchango wake wa mawazo yeye kama director, umeelewa? Yeye Diamond alikuwa ni mtu tu wa kuinvest, so kuna mchango kiasi fulani. Though kuna watu wanaanza kuzungumza na naanza kuwaelewa kwamba mbona Kenny baada ya kutoka WCB ama kutoka kufanya kazi na DiamondPlatnumz, mbona anakuwa kama vile hafanyi video, anakuwa kama hafanyi video nzuri. Watu wanashindwa kuelewa, sio kwamba hafanyi video nzuri au sio kwamba mawazo yamefifia ama hana idea mpya. No. Ni kwamba wasanii sasa hivi anaofanya nao DirectorKenny hawana capital ya kutosha, hawana mitaji ya kutosha kuwekeza kama alivyokuwa anawekeza DiamondPlatnumz. Kama ilikuwa ni sehemu ya kuvaa, kutembelea mafarasi na nini, DiamondPlatnumz anatoa hela. Kama ilikuwa ni kitu chochote, DiamondPlatnumz anatoa hela. Wasanii wengine ukimwambia kupanda mafarasi anafikiria, anakuambia ah, twende bana tukapande gari. Umeelewa? Ah, hiyo tugeuze bana tupande baskeli. Huko kote ni kukwepa nini? Kukwepa gharama na kukwepa bajeti kuwa kubwa. So vitu hivyo kwa DiamondPlatnumz, yeye ni mtu wa kujisacrifice kama anavyosemaga siku zote. Yeye ni mtu ambaye hahofii kutoa hela nyingi kwa ajili ya kazi yake, kufanya kitu kizuri ipendeze. Ukiangalia video yake mpya hii, ndio unaweza usione pengo la DirectorKenny. Kwa nini huoni pengo la DirectorKenny? Ni kwa sababu yule jamaa kwamba kwanza yeye mwenyewe ni mpambanaji, anajua kujiongeza. Kitu cha pili, ukimuona ni mtu ambaye yeye kutoa hela kwa ajili ya kitu fulani kije kupendezesha kazi yake hafikirii wala hawazi. Sio kwamba anazo nyingi, ila ni mtu ambaye anajali na kupenda na anaiheshimu kazi yake. Lakini wasanii wengine wanaangalia mifuko yao, si unanielewa? Kwa hiyo nadhani Kenny bado hajawa director mbaya, bado ni director mzuri, hata asipofanya kazi na DiamondPlatnumz. Kikubwa apate wasanii ambao wanaweza kuwekeza vizuri katika video zao kama alivyokuwa anawekeza DiamondPlatnumz. So tutaona video nzuri ambazo atakazozifanya DirectorKenny. Lakini sasa hivi kuna wimbi linapita la DirectorKenny baada ya kutoka WCB kwamba hafanyi vizuri. Sio kwamba hafanyi vizuri, ni wasanii anaofanya nao wanatoa vibajeti vya milioni 2 2 3 3.
Ukija kwenye uhalisia wa maisha halisi sasa ya Zuchu, ya Diamond, tunajua kwamba Zuchu of course ni msichana ambaye karibia kila mwanaume anaweza tamani kuwa naye. Ndio.
Kabisa kabisa.
Yeah, lakini ukija kwenye uhalisia wa yeye na Boss, yeye na Mond, inaleta picha gani kikazi?
Picha ni nzuri sana. Na pale kwa sababu wote mnafanya kitu cha aina moja, kama vision yenu italenga kwenye kukua, italenga kwenye kujenga, mnaweza mkafika mbali. Na kutolea mfano mzuri tu yule Beyonce na Jay-Z, na kutolea mfano mzuri Aika na Narili,
Yeah, wa Tanzania.
na kutolea mfano mzuri marehemu Sajuki na Wastara. Kuna mifano mingi sana ya kutolea ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na wanafanya kitu cha aina moja, na yale mahusiano yao ukijumlisha na ile sanaa wanaoifanya, vile vitu vikawapeleka mbali sana. Mind you that tu Jay-Z na Beyonce, ile partnership yao Ile chemistry ya mahusiano imewasaidia sana kukua na kuwafikisha mbali. Imewapeleka mbali sana. What if kama Jay-Z asingekuwa katika mahusiano na Beyonce? What if kama Beyonce asingekuwa katika mahusiano na Jay-Z? Kuna vitu vingi sana ambavyo Jay-Z amekomaa, anamdirect vizuri Beyonce. Kuna vitu vingi sana pia Beyonce anamsaidia sana Jay-Z, alikadhalika kwa Aika na Dalili. Kwa hiyo Zuchu kuwepo katika mahusiano na DiamondPlatnumz kuna faida kubwa nyingi kuliko hasara.
Bwana, watu wengi walikuwa wanajaribu kuwaza pia hapo. Nakumbuka miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapata shida ni mwana Has_Billion pia ambaye alitext akasema inaonekana huyu ni chombo ya boss, lakini vipi mziki utaenda? Hebu nikupe hilo swali. Unahisi mziki wa Zuchu utakuwa ama utadidimia kwa sababu ya wivu ya mapenzi?
Hapo hapo inaonekana hii ni chombo ya bosi. Vipi mziki utaenda au utakuwa? Ndio, kwa sababu kama ni mahusiano hayajaanza juzi, yameanza kabla bwana mkubwa anaanza kumpambania. Umenelewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba DiamondPlatnumz anampushi sana Zuchu. Inawezekana kwa kiwango kikubwa kwa sababu ana mahusiano naye. Umenelewa? Ile push na investment inakuwa ni kubwa. Inakuwa ni kubwa tofauti na msanii wa kawaida ambaye umemsaini. So nadhani ndo atafanya vizuri Zuchu na DiamondPlatnumz, naona atafanya vizuri kwa sababu anaweza akaandika kawimbo kake Zuchu akakaona ni kazuri, akamwambia bana Simba Lazizi nyongo mkaliaini, kuna kawimbo akabana, ukisimama hapa itakuwa shida, yale ni mahaba. Imagine wimbo kama ule Sukari, Zuchu anaamua kumsusia bwana Simba kwamba bana imba, itakuwa ni hatari sana. Imagine ule wimbo Nisamee, Zuchu anaamua kususa kwamba DiamondPlatnumz kuna wimbo kama huu, ingia kati imba. Ndio maana ya mahusiano. Kuingia katika mahusiano ya watu wawili, yani watu wawili wanapokuwa katika mahusiano ina tafsiri kubwa sana. Kuna vitu vingi sana mtasaidiana kwa sababu ya upendo na love iliyokuwepo baina yenu. Kwa hiyo mimi nadhani faida ni nyingi sana kuliko hasara. Yeah.
Labda Mwana Has_Billion, na wewe pia tukuulize kwa upande wako, of course, unaona je Zuchu akiingia na Diamond kama ambavyo wengi wamesema Zuchu ameshaingia tayari na ameshazama, unahisi muziki utakuwa kwa ukubwa huo? Tuambie kwa njia ya comment. By the way, nilikuwa na Mr. Pimbe ambaye pia amefunguka mengi kuhusiana na hili la Zuchu na DiamondPlatnumz. Kwa hiyo Zuchu endelee kushikilia.
Aendelee kushikilia na nahisi yule mtoto anampatia sana DiamondPlatnumz. Waliopita nahisi walikuwa wanashindwa kumpatia. Ukimwangalia sasa hivi Diamond amekuwa sio yule tunayemjua Diamond wa kina Masepetu, Diamond wa kina Zari, Diamond wa kina Hamisa Mobetto.
Ametulia.
Kuna mabadiliko fulani hivi unayaona. Zuchu kanaonekana kanajua kumtuliza vizuri DiamondPlatnumz. Unajua mwanaume anatulizwa na mwanamke. Mwanaume hatulizwi na kitu cha aina yoyote ile. Mwanaume anatulizwa na mwanamke. Na ukiona mwanaume anatoka kama akola haijakaa sawa ama hivi, ujue kwa ndani mule kuna shida. Lakini mwanamke anayejua kujenga familia yake, mwanamke mtundu, anazungumzia mtundu, anafanya utundu kwa ajili ya kumshika mume wake vizuri na kumpeleka sehemu sahihi. Sasa aka Kazuchu kanaonekana kapole sana, lakini kanaonekana kajanja sana kakiwa ndani na Simba.
So ni miongoni mwa sababu pia za kumfanya Diamond awe yule
Hatumuoni DiamondPlatnumz tena akiwa katika zile skendo, ana date na huyu tangu ameachana na Tanasha.
na Tanasha wa Kenya.
Diamond tuliomzoea huyu, ujue tumemzoea kurukaruka, akiachana katika mahusiano haya yuko na huyu, akiachana huku yuko. Lakini sasa hivi tunamuona bwana mkubwa, bwana Simba, yuko kimya. Sasa Simba
Simba ameweka makucha pembeni.
alafu Simba sio kawaida yake akiwa na njaa aweze kuvumilia njaa wakati anaona swala zipo pale, anatafuna tu. Kwa hiyo kale kadada kale Kazuchu, mimi nikape pongezi sana na ninakaheshimu, kamemtuliza DiamondPlatnumz. Na ile ndio tafsiri ya mwanamke. Ile ndio tafsiri ya mwanamke. Na ndio maana Samsoni alitepeta kwa Delila.
Mambo yakaenda.
Adamu alitepeta kwa Hawa. Ndio tafsiri nzima ya mwanamke. Kwa mwanamke ana nguvu kubwa sana na ana paa kubwa sana na anaweza kumcontrol mwanaume. Lakini Mpaka mwanamke ajue kutumia uwanauke wake.
Bwana Mwana Has Billion Pimbi ana bala lake, lakini kikubwa zaidi tuhitaji uweze kufahamu halisia kwa nini Diamond amebadilika, kwa nini Zuchu ameamua kuweka mambo hayo hivyo, lakini kwa nini pia ameweza kushare. Mimi Mr. Pimbi nakutafuta next time tuweze kupiga story nyingine kwenye hili. Nadhani pia Mwana Has Billion tayari amesikia mambo mazito ambayo umeongea. Asante sana brother.
Nawakaribisha sana, karibu sana Insta. Ukiandika Mr. Pimbi utanipata, follow pale, lakini pia YouTube andika Mr. Pimbi Comedy utapata kazi zangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.